Sema kimeumana, sema kimeumana. Sakata ya Zuchu pamoja na msanii wa Injili John, yani Enock Jonas imeshika moto. So Enock Jonas ameamua kwenda na sheria, kwenda mahakamani kumshtaki Zuchu kwa kukopi kipande kidogo cha wimbo yake Wema wa Mungu Umenizunguka. Nadhani mnajua hiyo wimbo ilihit sana. So Zuchu alichukua kipande kidogo cha wimbo akaweka kwenye wimbo yake. So Enock Jonas kakimbia mahakamani kwenda kudai haki yake. So wimbo ambayo Zuchu alichukua na kuweka kwenye part yake, kwa sababu ametoa nyimbo nyingi, ni ile Kwikwi. Na unajua Kwikwi ni wimbo ya Zuchu ambayo inafanya vizuri sana sasa kwenye mitandao ya kijamii. So sijajua Enock Jonas kama ni wivu imemshika kwa sababu wimbo ya Zuchu inafanya vizuri sana kushinda yake ilivyofanya, ama sijui ni kipi kinachoendelea. Sijui kama ni ukweli anadai haki yake ya ukweli ama wewe unadhani aje? So ameenda mahakamani kumshtaki Zuchu. So mashabiki wengi wamekuja na kucomment kwenye hiyo section na hiyo maneno ya Zuchu na huyo msanii wa Injili. Wengine walimwambia kwamba msanii wa Injili ni msanii ambaye anamjua Mungu, na kumjua Mungu haifai unaenda mahakamani kumshtaki mtu. Ungekaa chini msettle na yeye, ama you assume God will pay. Wengine wamekuja na kumbasha na kumwambia kwamba ni njaa ambaye ako nayo. Wengine wamesema yes, aende haki yake. So imekuwa ni sakata ambayo imezunguka sana na imeongelewa sana. So tunaendelea kumngojea tuone mahakama itachukua hatua gani kwenye hiyo jambo, ama atadropisha hiyo kesi yake, ama Wasafi wata reach out kuongea naye kabla maneno haijafika mbali. So what do you think about it? Should a gospel artist take other artists to court? Nani? What do you think? Ama wanafaa kusolve chini chini, ama anafaa kuassume mambo mengine? What do you think? Dropisha kwenye comment section. Ni Jack Blue Africa, so that we are, you uwe wa kwanza kupata updates zetu tunavyoziweka siku.